Mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunapata muda mzuri wa kuweza kuwa pamoja nawe katika kipindi kizuri kabisa cha NYU Special. Na hapa tunazungumza mambo mazuri ambayo pia yanahusiana na mambo ambayo tumeyaona katika kuwepo kwetu katika huduma hii ya Ngurumo ya Upako. Na moja kwa moja ninaamini tunakukaribisha ili uweze kuwa sambamba nasi hapa, na siko peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu. Pastor, I am very happy to be with you today.
Oh, thanks Tina.
Okay, na pia kwa mtazamaji wetu ambaye anaangalia GeorDavie TV angependa kujua leo niko na nani hapa. Pastor, lakini ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Humphrey, ni mchungaji. Yeah.
Sawa kabisa, ni mchungaji.
Ndio.
Basi tuko pamoja katika muda mzuri wa NYU Special hapa, na ninaamini kabisa kwa yale ambayo utaweza kuyazungumza, ninaamini pia atamjenga mtazamaji wetu mpendwa ambaye anaangalia GeorDavie TV kwa wakati huu.
Ndio. Kabisa.
Basi kwa kwanza, labda tukiwa bado tunaendelea, labda mfano kuzungumza kuhusiana na Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie ambaye ndio mwanzilishi wa huduma hii ya Ngurumo ya Upako duniani.
Yeah. Ndio.
Na nikiwa nawe Pastor Liz, umetumika chini yake, unatumika chini yake mpaka sasa hivi.
Ndio. Ndio. Yes.
Na vitu ambavyo pia tunaweza tukaviangazia kwa siku ya leo, tungependa pia kuzungumza kwa mambo ambayo tunayaona kwa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Amekuwa ni mtu ambaye anaanzisha vitu na kuna wengine wanakuwa wanaiga.
Ndio. Yeah.
Nikizungumza kwamba kama mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie amekuwa akifanya vitu, kwa mfano labda mtazamaji anaweza akajiuliza labda vitu gani, labda akaanza na kitu kufanya, wengine wakaiga.
Ndio.
Hiyo kwa mtazamo wako unaweza ukalizungumziaje kwamba Mungu amempa kitu cha kipekee ambacho ni unique kwa wengine, au inakuwaje hapa? Kwa nini amekuwa watu wanapenda kuiga vitu vyake na katika vitu vingi tu?
Ni
Karibu Pastor Liz.
asante sana Tina. Kwanza kabisa niseme mtazamaji, tuko mahali hapa kukwambia yale ambayo yanatendeka kupitia mkono wa nabii, lakini umesema huwa anaanzisha kitu, baada ya kulianzisha jambo, kuna wengine wanatamani kuwa hivyo.
Ndio. Kitu, ehe. Ndio. Hivyo, Au wengine kuiga kabisa.
Mimi wengine yani kuiga maana yake kuwa hivyo. Kwa sababu gani? Vitu vyake anavyovianzisha vinakuwa unique. Yani vinakuwa kwenye uwezo ambao ni Mungu mwenyewe amevicreate ndani yake.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta ngoja nianze mimi na mmoja. Kuna wakati nabii mkuu alipoanza sasa kuifanya kazi ya Mungu, kuna watu wengine walitamani kuvaa suti kama alizovaa.
Ndio.
Nianzie hapo.
Sawa kabisa.
Alikuwa anavaa suti zake ziko tofauti na watu wengine, lakini watu wengine walijitahidi wakazani labda ule upako ulioko ndani yake unaweza kupatikana kwa kushona suti iliyofanana na yeye. Kwa hiyo ni mara nyingi tulikuwa tunaona watu ambao waliipenda kazi yake, labda kwa namna moja ama nyingine hawakuweza kuisogelea, ila waliisogelea kwa kuiga vile vitu wanavyovifanya.
Ndio.
Kuna wakati mwingine kwenye magari yake ya msafara kulikuwa kuna mkonga ule, akivalisha bendera watu inawashock, hawaelewi kwa nini hichi kitu mtu huyu anafanya hivi, kwa nini inakuwa hivi, inaleta yani alikuwa anasababisha mtafaruku katikati ya jamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawakuelewa maana ya vile vitu vinavyofanyika. Hawakuelewa anaiwakilisha serikali ya ufalme wa Mungu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo vitu vingi alivyovifanya kwenye maisha yake vilikuwa ni unique, na hata bado vinazidi kuwa unique.
Ndio.
Kwa hiyo vile vitu alivyokuwa anavifanya watu wengi walitamani kufanya kama yeye.
Ehe. Ndio.
Na bodyguard mwanzoni kule ilikuwa inaleta shida sana kwenye kanisa la Kristo.
Ehe. Kweli.
Watu wengi walikuwa hawaelewi kwa nini analindwa. Ilileta shida sana. Mtumishi wa Mungu gani analindwa?
Kweli.
Lakini haikuchukua muda Tina, watu walianza kuweka mabodyguard nyuma yao.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anaweka watu wawili ili yani at least na yeye awe anapita kwenye ile hali.
Ehe. Kweli.
Lakini sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida, watumishi wa Mungu wana bodyguard. Lakini wakati yeye alianzisha walisema mtumishi wa Mungu gani anayelindwa na watu, kwa sababu Mungu mwenyewe si anamlinda.
Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo hiyo pia ilileta shida.
Ehe. Sawa.
Ilifika mahali kazi zingine alizofanya alikuwa anaweza Vile Roho wa Mungu anavyomuongoza. Akapita barabarani, amesimama, gari lake amesimama kwa juu.
Ndio.
Pembeni kuna watu wengi wanamfuata. Labda anawabariki watu kwa mkono.
Ehe.
Anafanya kazi ambazo wengine hawajawahi kuzifanya katika mwili wa Kristo.
Kabisa.
Kwa hiyo wakati anafanya vile, kila mtu anaweka taswira, anaweka mtazamo wa kwamba ni mtumishi wa Mungu gani huyu anafanya vitu kama hivi?
Kabisa.
Lakini hawakujua ya kwamba alikuwa anauwakilisha ufalme wa Mungu katikati ya wanadamu.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo wakati wa mwanzo ambao sisi tumemkuta nao wa kazi aliyokuwa anaifanya, ilikuwa ni kazi yenye mshangao.
Ndio.
Kuna vitu vingine tena Tina, mimi napenda kukumbuka baadhi ya vitu.
Ndio.
Kuna wakati alipokuwa ameanzisha partner.
Ndio.
Wakati wa partner tulikuwa tunatoa shilingi 10,000. Lakini alitengeneza kitu kimoja kama mkono, karatasi hivi kama mkono, kwamba yani kwamba unapochukua ile karatasi, yani kana kwamba mkono wa Mungu uko pamoja na wewe.
Ndio.
Sasa mtu akibeba ule mkono kwa njia ile karatasi akaenda nao nyumbani kwake, watu wanamshangaa, inakuwaje huyo sio mtumishi wa Mungu, huyo sio mtumishi wa Mungu.
Ehe. Ndio. Kabisa kabisa.
Lakini haikuchukua muda, kwa sababu yale yalikuwa ni mafunuo, hayakuchukua muda, yakaenda zake.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mambo mengine yaliendelea kuja, yaliendelea kuja, yaliendelea kuja.
Ndio.
Hatimaye kwenye hilo eneo watu wakamuelewa, wakajua huyu ni mwakilishi wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu.
Kabisa. Sawa kabisa.
Na mara nyingi alikuwa anasimama, akisimama katikati ya watu, anasema ufalme wa Mungu umewakaribia.
Ndio. Ehe. Ehe. Wengi walikuwa wanashangaa mambo mapya.
Wengi walikuwa wanashangaa, ufalme wa Mungu unanikaribiaje? Kwa sababu watu Tina, mwanzo walikuwa tumezoea kulia, kuomboleza na kulia, tulijua ndo maombi halisi mbele za Bwana.
Ndio.
Lakini wakati tunamuona nabii mkuu anapita katikati yetu, anawaambia watu ufalme wa Mungu umewakaribia.
Ndio. Ndio.
Kumbuka wakati anaongea maneno, watu wengi walikuja kumshangaa.
Kabisa.
Kwa watu waliokuja kushangaa wanaondoka kwenda kwenye makanisa yao. Wanakuambia ni mwanadamu gani anasema ufalme wa Mungu umewakaribia?
Ehe.
Lakini wakati anasema ufalme wa Mungu umewakaribia, waliomwamini walipona, waliomwamini magonjwa yaliwatoroka, vitu vingi viliondoka kwenye mioyo ya watu.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa sababu gani? Wale waliomwamini walifaidi yale maneno aliyokuwa anayasema, wasiomwamini walipata shida.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo siku zilivyoenda zilivyoenda mpaka hivi sasa tunashangaa kwamba sasa watu wengi wana mabodyguard, watu wengi wanatamani kuwa na msafara, kwa sababu hata kama magari hayatoshi kuwa na msafara, wengi wanatamani kuwa na msafara.
Ndio. Ah, maelfu ya watu. Kweli?
Hata kama ungekuwa mapikipiki, maadam ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu yuko aliyeleta, aliyetangulia akafanya hilo jambo.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wamekuwa majasiri sasa katika kumtumikia Bwana kwa kumfuata yeye, na wengi wameiga wakafanikiwa.
Sawa kabisa, ndio.
Lakini nikumbuke kusema kwamba kwa watazamaji wetu kuna vitu vingi tunaweza kuiga.
Ndio. Ndio.
Tunaweza kuiga kushona suti, tunaweza kuiga kununua gari pale uwezo unapokuwepo, tunaweza kuiga mambo mengi, lakini nikumbuke alicho nacho hatuwezi kuiga.
Kweli? Ehe. Ehe. Kabisa kweli.
Hatuwezi kuiga.
Kabisa. Ni kweli.
Alicho nacho ni lazima tunyenyekee. Kwa sababu ninasema hivi, kuna watu tena walishona suti ya rangi yake, mshono wa rangi yake, jinsi alivyokuwa anavaa yeye, wakaenda wakasema tuna upako kama wa kwake, lakini hatuwasikii kwa sababu kile kitu kilichoko ndani hatuwezi kukiiga.
Kweli kabisa. Ehe. Ndio. Aha.
Isipokuwa mavazi tunaweza kuiga. Kujenga madhabahu kama alivyojenga unaweza kuiga, lakini kile kilichoko ndani ambacho Mungu amefanya nacho agano hatuwezi kuiga.
Ndio. Aha, kwa maana hiyo katika kipengele hiki ambacho tulikuwa tunakizungumzia kuweza kuona kwamba nabii mkuu Mheshimiwa Dr.
Ndio.
GeorDavie amekuwa ni mwanzilishi wa vitu ambavyo vinakuwa unique kwa watumishi wengine, na hapo tumekuja kugundua kwamba Mungu amempa kitu chake tofauti, cha tofauti na watumishi wa Mungu wengine, na ndio maana wengi wanakuwa wanapenda pia kwa habari ya kufuatilia na kuiga pia.
Kabisa. Yes, cha tofauti.
Lakini kama ulivyosema, sio vyote unaiga, kuna vingine huwezi.
Yes. Unaweza kuiga. Haviigiki.
Hivyo ni vya kwake yeye kama yeye.
Yeye mwenyewe. Ndio maana turudi hapo tena. Ndio maana mpaka leo nabii mkuu katika taifa la Tanzania yuko unique.
Ndio. Ehe. Sawa kabisa.
Yaani vitu vyake ni vya tofauti kabisa.
Kabisa, kweli unachosema.
Mwelekeo wake ni wa tofauti. Japokuwa manabii wapo, lakini amebaki kuwa unique. Amebaki kuwa picha ya wengi. Yaani wengi wanaotamani kufikia wamemwangalia yeye.
Kabisa.
Kwa hiyo niseme kwamba huduma yake alionayo iko unique.
Ndio. Haya na haya, mtazamaji wetu, tunaangalia mambo mengi, lakini leo tukaamua kugusia kwamba Ukimwangalia nabii mkuu na kazi ambayo Mungu amempa kwa ajili ya kuwatumikia maelfu ya watu, unaona ana vitu vyake ambavyo hafanani na wengine.
Mhm.
Na vingine unaona kabisa kama ni vipawa ambavyo Mungu amempa kwake yeye tu, wengine ambavyo huwezi kuona kwa watumishi wa Mungu wengine.
Vya kwake mwenyewe.
Lakini pamoja na hayo pia tunaweza tukaangalia kwamba hata kuna jambo lingine ambalo tunaona kwake pia limekuwa la tofauti.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Tukiweza sasa kuangalia kwa upande wako nano unalizungumziaje hata mikutano anayofanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mfano mimi nikiwa naangalia pia GeorDavie TV, naona kuna mkutano alifanya Nairobi, kuna mkutano alifanya Biafra kule Dar es Salaam, na vile vile Mringa kule Monduli, na mikutano mingi mingi ambayo ameshawahi kuifanya.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza kwamba kwa nini wale watu wanapokuwa wanapokea nguvu ya Mungu, mkutano unapoisha, wanakwenda kwenye gari yake ama kupanguza, kuweka nguo chini.
Mm. Mhm.
Na hapa tunakumbuka kama vile Yesu Kristo alivyokuwa enzi hizo, punda walivyokuwa wamepanda punda, wale watu wanaweka matawi chini yake.
Mm. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Sasa tunakuja kuangalia hiki kitu pia tumekiona kwa upande wake na katika mikutano yake mingi ambapo pia imestaajabisha watu wengi mpaka kuona mbona wanafanya vitu kama Yesu enzi hizo.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Labda hilo Pastor Liz, kwa mtazamaji ambaye anatusikiliza, naye unamwambiaje kwa kutafakari zaidi?
Mimi ni mwambie mtazamaji wa GeorDavie TV ya kwamba tumeona ni mara nyingi tena watu wengi, unajua, kwa mfano tuanzie hapa, mikutano ya kiroho ikiandaliwa, wanaoenda ni watu wa rohoni.
Ndio. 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 Ehe.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Yaani kama ambavyo Petro alitakiwa kupeleka injili kwa watu ambao wako tayari, lakini Mtume Paulo alikuwa anapeleka injili kwa watu ambao ni wa mataifa.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo tunajifunza hapa kuwa jinsi ambavyo anafanya mikutano, ukiangalia ile changanyikeni inayokuwa kwenye mkutano sio ya kawaida.
Kabisa kabisa.
Yaani pale ujue kwamba unajua watu waliwekwa mbali na Mungu. Ili jambo lazima tulitambue.
Ndio.
Kwa mfano Yeremia 23:23 inasema hivi, katika hiyo sura anasema Mungu ni Mungu aliye karibu.
Ndio.
Asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Kwa hiyo mara nyingi kanisa limemweka Mungu mbali, limemtoa katikati ya watu wengine.
Sawa, ndio.
Lakini ukirudi Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Sawa, ndio.
Lakini kwenye mikutano ya kiroho unakuta labda mkutano unafanyika, kinachoongelewa sana, njoo uokoke, uishinde dhambi.
Ndio.
Njoo uokoke. Lakini tunajikuta wale watu baada ya kuambia umeokoka, umeacha dhambi, kesho kutwa mimi namkuta yuko baa.
Oh, oh.
Kesho kutwa namkuta anafanya yale yale. Sasa tofauti ambayo nimeipata kwenye mikutano ya Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie ni tofauti ya ajabu sana.
Ndio.
Watu wengi waliokuja ni watu ambao mtaani wasingetazamika na watu. Ni watu ambao wasingeweza kuangaliwa mara mbili kwa sababu wameshaitwa ni watenda dhambi.
Ndio.
Wameshaitwa kama ni mwanamke ameitwa huyu ni muharibifu wa ndoa za watu.
Oh.
Lakini wanakimbia kwenye mikutano ya Nabii Mkuu, na unapokutana nao unakuta wanalia machozi mpaka makamasi. Kwa sababu gani?
Kweli.
Kuna kitu cha thamani kiko ndani yake.
Ndio.
Unajua kwenye kile kitabu cha Isaya 11 kuanzia ule mstari wa kwanza, kuna roho ya ushauri, kuna roho ya maarifa, kuna roho ya hekima, kuna roho ya kumcha Bwana, lakini kuna roho ya uweza na nguvu.
Sawa kabisa. Ndio. Mhm.
Sasa mimi mara zote nimekuwa nikimfananisha nabii mkuu na mtu atumikaye na roho yenye uweza na nguvu.
Ndio.
Akiwa na roho ya uweza na nguvu, ina maana Mungu kamweka juu ya kanisa, Mungu kamweka juu ya wanadamu, kana kwamba taabu za wanadamu ziko chini yake.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo anapokuwepo jukwani kwa ajili ya mkutano, sasa wale watu walioko chini ya mkono wake kwa wakati ule wanapokea nguvu ya mabadiliko.
Ndio. Sawa kabisa.
Ndio maana unaweza kusema mtu anasema nilikuja kwenye mkutano miaka mingi iliyopita, tangu nimesimama mbele ya nabii nimeichukia dhambi.
Ehe. Ndio, kweli.
Tangu nimesimama mbele ya nabii kuna kitu kilikoma kwenye maisha yangu.
Mhm.
Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu umeuliza kwa nini mikutano yake inagusa watu wengi.
Ndio. Mhm.
Mikutano yake inagusa watu wengi kwa sababu kitu kilichoko ndani yake ni mguso wa kuweza kuwafikia wengine.
Ndio.
Kwa sababu injili ya kinabii tunaizungumzia kama injili yenye uhai.
Mhm.
Ina maana neno linalomtoka yeye ni uhai.
Sawa kabisa.
Tukimwangalia Yesu wakati anafanya kazi, Yesu alikuwa hangaiki kulitaabikia neno alilosema. Na hii ni furaha tunayopata kwa nabii mkuu.
Kabisa kweli.
Hahangaiki neno alilolisema juu yako wewe Tina, wala hataabiki kwenda kuliombea, kwa sababu alipolisema once uzima umeingia kwenye maisha yako.
Sawa kabisa kweli. Kweli kabisa. Ndio, kweli.
Anajua Tina ni mzima. Hata kama Tina bado anaona magonjwa, lakini Tina ni mzima. Kwa hiyo kwenye mikutano mingi aliyoifanya, maneno makubwa aliyoyatamka yaliwapata hata watu wasiokuwa wameokoka.
Kabisa kabisa. Sawa kabisa kweli.
Yaliwapata watu wa dini zingine. Ndio maana Mara nyingi kwenye mikutano akasema sema Mungu anawapenda hata Waislamu.
Sawa kabisa.
Mungu anapenda watu wa namna zote. Kwa sababu gani? Ndani yake kitu kilichowekwa ni ya kuhudumia wanadamu wote wenye mwili.
Sawa kabisa.
Wanapofika pale, wengine tena tuna ushuhuda.
Ndio.
Wanasema nilifuta gari, tairi la gari, uvimbe ukakatika.
Ehe, ndio hao. Sawa kabisa.
Uvimbe ulikoma. Unajua kwa sababu gani? Sio gari limemponya uvimbe.
Ndio.
Ni ile thamani iliyoko ndani ya mtu wa Mungu ambayo imetoesha magonjwa.
Kabisa.
Kwa mfano kama leo ukiniangalia mimi kama Pastor Liz mahali hapa, niseme ni cheti cha nabii mkuu ukutani.
Kabisa. Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine wote sikuwahi kupata msaada, lakini nilipogeuka ya kwamba kumbe kuna mtu anaweza kusema na nikalishika neno lake, kumbe linaweza kuleta mabadiliko.
Ndio. Ndio. Na ndio.
Kwa hiyo mimi niseme maneno yake mengi yametumika kwa mabadiliko ya wanadamu, na tumeona mabadiliko halisi.
Aha.
Zamani Mungu aliwekwa mbali na wanadamu, lakini kupitia nabii mkuu Mungu amewarejesha watu wake, amewarudisha kwenye nafasi zao.
Ndio. Yes.
Heshima inapatikana popote pale anapokuwa.
Ndio.
Ndio maana umati wa watu unakuwa ni mkubwa kuliko maelezo.
Kweli. Kubwa.
Mikutano yote unashangaa watu wanafuata nini?
Hapo
Wakati kuna mikutano inaandaliwa na chakula tena.
Kabisa, na fedha zinatolewa.
Unaweza kuwa stadium. Mikutano inaletwa, watu wanaambiwa na chakula mtakula, na soda mtakunywa, lakini hakuna watu hawaendi.
Kabisa.
Lakini nashangaa mikutano ya nabii mkuu haina mialiko ya chakula.
Ehe. Kweli kabisa.
Haina mialiko ya kitu chochote kwamba mtapata, isipokuwa wewe. Kumbe Mungu alimuandaa kwa kuleta vitu kwetu ili sisi tupokee kutoka kwake.
Ndio.
Kwa sababu ninakumbuka habari ya Adamu.
Ehe.
Adamu Mungu alimtegemea kuwa na ushirika na yeye ili apokee kutoka kwake, alafu aweze kutawala.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo sisi maneno tunayopokea leo kwake, iwe ni makutano ambao wamjui Mungu, maneno yanayotoka kwenye kinywa chake yamewafanya watu watawale kwenye nafasi zao, yamewaweka watu kwenye mikondo ya kufanikiwa, kwenye mifereji yenye ya maji yaliyo hai.
Ndio. Sawa. Ndio.
Maana Daudi anasema kwamba nijapo simama, yaani anapoweza kuwa kule bondeni au anapoweza popote pale, lakini Bwana ndiye msaada wake.
Sawa kabisa kweli. Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Ninakumbuka hapo hapo alisema Bwana ndiye mchungaji wangu. Huyo ni Daudi.
Ehe, kabisa.
Yesu alikuja akasema mimi, yani Daudi alisema Bwana ndiye mchungaji wangu mimi, kwa sababu Daudi alikuwa chanzo cha nabii Samuel.
Yeah.
Akasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Akaja Yesu akasema mimi ndimi mchungaji mwema.
Yes.
Unaelewa hayo maneno?
Nakuelewa vizuri.
Akaja Yesu akasema mimi hapa ndiye mchungaji mwema. Akaja Paulo akasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Anitiaye nguvu.
Alafu akasema na Mungu wangu, kuna mahali alisema Mungu wangu atawajazeni.
Ehe.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho tunakiona.
Yeah.
Angalia, Yesu alisema mimi ndiye. Paulo anasema na Mungu wangu niliye naye mimi ndani yangu atawajazeni, atawapeni yote mnayohitaji.
Ndio. Ehe. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo hii kwenye mkutano watu wengi wamekuwa wakipata neema ya tofauti, kwa sababu yeye mwenyewe anayeongoza mkutano huo kama nabii mkuu amekuwa mtu wa tofauti.
Ndio. Kabisa kabisa.
Tukichunguza hata kwenye ziara, unakuta tu anaenda hapo labda Imo, unakuta ni mafuriko ya watu. Wanafuata nini?
Kabisa.
Watu barabarani wasiopenda wanagongana mawazo, wanamfuata mtu, sio mtu, ni Mungu ndani yake. Ndio maana Paulo anasema na Mungu wangu atawajazeni.
Sawa kabisa. Ehe.
Unaona? Kwa sababu yeye alishasema ninayaweza katika yeye anitiae nguvu.
Anitia nguvu.
Daudi alikuwa anabaki anasema kwa sababu yuko na Samuel, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu.
Wow.
Yesu akaja huyo mchungaji sasa Daudi aliyekuwa anamsemea akasema mimi ndimi mchungaji mwema. Alafu nani, wakati injili ya Paulo inaendelea sasa, Paulo anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu.
Ndio. Ehe. Nguvu.
It means anayenitia nguvu yuko ndani yangu. Alafu huyo huyo atawajazeni haja zote za mioyo yenu.
Safi. Ehe. Haya, mtazamaji ambao unaendelea kututazama hapa, kumbuka unaangalia kipindi cha NYU Special, na hapa leo niko na Pastor Liz ambaye pia anatumika chini ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Lakini leo katika kuangazia tunaangalia zaidi kwa nini tukimwangalia Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie amekuwa ana vitu tofauti tofauti ambavyo havifanani na watumishi wa Mungu wengine. Labda kwa sababu yeye ni nabii mkuu au, lakini naona hapa Pastor Liz anaendelea kukuchambulia vizuri na naamini unaelewa kwamba kumbe Mungu anaweza kawa na watumishi wengi, lakini kuna wale ambao wanadondosha vya ziada waonekane tofauti. Basi mimi ninakushukuru sana Pastor Liz, tumekuwa na muda mzuri na mtazamaji wetu, na labda tuweze kumwaga.
Asante sana. Asante.
Karibu mwage mtazamaji wetu.
Mimi niseme kwamba Mtazamaji wa GeorDavie TV, kuna mambo mengi hujaweza kuyaondoa mwenyewe. Lakini wakati unaamini kupitia TV hii sasa, unaamini kupitia haya tunayozungumza, nguvu ya Mungu iko karibu na wewe kabisa kukusaidia. Umekwama, umelia, hujapata mtu wa kukufuta machozi. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka, nguvu hii ambayo unaitazama ikufute machozi. Kadri unavyomwangalia nabii mkuu, moyo wako kazidi kukunjuka wakati wote, na imekuwa kwako. Amen.
Sawa kabisa. Basi ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki cha NYU Special. Tunakushukuru sana. Thank you for watching us. Bye bye.
Bye.